Shalom. Nataka kujibia swali ya ndugu moja hivi wa Tanzania ananiuliza kwa nini banamuke bamasura mbaya tu njo benyewe banaolewaka na bako mundoa za watu wenye pesa na banatulia katika ndoa, na aba ba mzuri sana bako nashinda mkuzurura zurura mitaani na habana lolote. Ndugu yangu, jibu yenye nitakupatia ni hii hapa. Ule mwanamke mwenyewe uko na waza kama iko na sura mbaya, kumecho yetu sie tunaweza kumuona yeko na sura mbaya, lakini kwa bwana yake anamuona iko na sura mzuri. Na kitu kenyewe mwanaume anatafuta sana ndani ya mwanamke kwanza ni heshima na kujijua. Unajua, mbele wende kundoa inaomba ujijue kwanza, mie ni nani? Eske uko na education ulipata kwenu, education de base? Eske kwenu ulikuwa unapata mashauri ya kuishi ndani ya ndoa? Ile nao ni kitu kenyewe kinasababisha ndoa mingi inavunjika. Imagine bale banamuke benye wewe uko na waza kama ni bazuri sana, unakuta mwingine mlikuwa naishi naye hata quartier moya, unamkuta ni wa mzuri sana, kila mtu anamufataka, huyo anaingia, huyo anatoka, huyo anamuingia, huyo anatoka, na batu biko na waza bwingi ya banaume benye bako na mufata, inawezekana huyu kesho ataolewa hata na raisi, maybe ataolewa hata na ministre, ataolewa hata na PDG. Lakini unakia situka aba mubaya ba masura mbaya mbaya bote banaolewa, yeye alichezea wakati wake akauchezea, akajifanya biashara ya bei chini, kila ule anakuya anaingia, analala naye anampa kitu kidogo, anaingia analala naye anampa kitu kidogo, na familia yake kamwacha, mwa ile hali. Mwisho anajikuta anaeneza hata 40 years na anazeekea kwabo, sura inafanana saa kwato ya ngombe, anakosa kwa kwenda, na aba benye balikuwa naonekana kama ni bamubaya banaenda na banaishi kule kumandoa zabo. Juu ya nini? Wakati uko unaingia kundoa pia usifikirie kama ndoa unaenda kutana na malaika. Unaingia kundoa unajua kama hapa naenda kutana na mwanadamu. Ule mwanadamu pia anaweza kukosea saa gisi na mimi naweza kukosea. Kumbe sasa we tanke mwanamke unapasha kujua majukumu yako na ujue fasi yako ndani ya nyumba ni gani. Biblia inasema mwanaume ni kichwa ya nyumba. Bwana anaweza kukukosea, tafuta njia yenyewe utamwambia kwa amani na salama, na ikiwa kukuomba huruma atakuomba huruma juu alikukosea. Lakini wewe ukijifanya mkosa adabu, sasa tuko naona bale benye uko nasema ni bazuri, wakati anaingia ndani ya ndoa anapenda kujifanya saa gisi alikuwa anafatiwa fatiwa, alikuwa anajifanya kilalo yenye batu bote banapita, kila mwenye na alijifanya biashara ya bei chini kule kwabo. Kila mwenye na za tomate anakuya anamtupia na analala naye. Kila mwenye na za pilipili anakuya anamtupia analala naye. Kila mwenye na za alimeta anakuya anamtupia analala naye. Sasa anapenda alete ile kitu ndani ya ndoa na bwana hatapenda. Njo kwenye huko unaona ndoa zinafanya nini? Zinabomoka busiku sawa vile mchana. Na bale benyewe banajijua wakati balitoka ndani ya nyumba banaingia ndani ya ndoa, banajijua hapa mimi naenda sitarudia tena, naenda kujenga ndoa. Unakuta banaishi na bako bien, maisha inaenda mbele. Juu ya nini? Balijijua na balipata mashauri kutoka kwabo. Balipata mashauri kutoka kwabo. Kuko batu wengine benyewe banashindwa kujenga ndoa zabo. Juu ya nini? Alizaliwa na bazazi benyewe habayo kushauria. Alikuwa naenda, alikuwa hata angali na miaka 15 anaenda, analala kule hata siku mbili anarudia. Hakuna wa kumwambia kitu. Anakuya, anapata hata mimba kule anazala, hakuna wa kusema kitu. Kisha ule ni wa kwanza kusemana, ni wa kwanza kulaumu bengine, ni wa kwanza kusema makosa ya bengine, wakati ye mwenyewe ni mtu mchafu mwenyewe, alishafanya vitu vya mingi vyenye biko nje ya sheria, lakini unamkuta yeye njo anakuwa wa kwanza. Sasa ukishakutana na malaya mwenye anaingia ndani ya ndoa, mtu mwenyewe mwakili yake anajua mwili ya wanaume ba mingi sana, ule ndani ya ndoa hata heshimu bwana.
Eske iko na kuona tu saa kitu bure juu hakuna kenye utamuonesha, hakuna kitu kenye utamwambia kia maana kenyewe kitamfanya kukuogopa, hakuna. Manake unakutaka hata langage yake yeye ni kukwambia kidogo anakutaia babwana, ni kukwambia kidogo anakutaia zile mabitu vyenye alikuwa nafanya. Unaona? Tena ni bachimbi, ni bachimbi. Manake sometime unakuwa uko namuuliza au wakati alishafanya makosa anaanza ongea, utafikiri ni mtu mwenye angali vierge, hayajua hata banaume. Unaona? Unakuta mtu alikuwa alizaliaga kwabo, me iko nakwambia kama hajue hata banaume. Mwanaume alimgusaka tu akapata mimba. Njo shida yenyewe iko na vunja ndoa za sasa. Unajua ku video mwa yenyewe inapita tulisemaka bamama ya zamani balikuwa naolewa, wakati anaingia kundoa anajua kabisa anaenda kujenga future yake. Wewe unafikiria kama maisha ingekuwa sagisi maisha iko leo, kama dunia hainge yalaka, kama dunia hainge yalaka, kama banamuke bote banaolewaka balikuwa naenda tu kutafuta tu ile maintérêt, kutafuta tu maintérêt, anaingia kundoa jua kutafuta maybe tu pesa tu twenye bwana iko nato, kisha aende nato kwabo au atumike akwe kutafuta tu intérêt ya bakwabo. Manake dunia hainge yalaka. Dunia inayala ni juu wakati bamama bale bamama na batate na batate kuanzia Adamu na Hawa, bale batu walikuwa naolewa, anaenda kwake, anaenda jenga ndoa yake, anaenda jenga future yake, anaenda kutengeneza familia yake, naye atazala bake batoto juu naye ajenge atengeneze familia yake, njo objectif. Lakini sasa leo haiko vile, unakuta badada bamoya baningia kundoa kwa kutafuta tu intérêt, intérêt. Na bwana wakati atakosa tu pesa siku, atakosa pesa siku kidogo tu, dada anaanza pata mawazo ya kuachana naye kabisa, anaanza pata mawazo ya kuachana naye kabisa. Juu hata saa ataita kwamba anambia huyu hana tena kitu, anambia achana na ule maibobo hana tena kitu, atakupatia nini na sisi tunahitaji pesa. Atakuwa obligé aachane na wewe. Njo kwenye vitu biko naharibika, njo kwenye vitu unaona habitembee. Tandis que bale ba mama ya zamani hakuwa anatafuta intérêt. Mtu akishaingia ndani ya ndoa, familia yake inasaidiwaka. Njo wakati bako na shida mnabakumbuka, mnasaidia na familia ya bwana na familia ya bibi. Lakini sasa unakuta mama anaingia ndani ya ndoa, dada anaingia ndani ya ndoa, ye objectif yake haiko kufanya kujenga familia na wewe mwanaume. Objectif yake ni kupata intérêt, intérêt iende kwabo, njo problème. Sasa unakuta bengine babwana bana, donc ni mateso, ni mateso. Unakuta shida zinakuwa mingi, batu abaelewane, kugombana kila siku. Wakati bwana atakosa pesa, atakuwa obligé atoke ende alale na babwana kule nje juu bampatie pesa. Unakuta vitu munyumba habiende, na mutu wa kwenda kulala na banaume kule nje ni mtu mwenye ile empreinte iko tu, ni mtu mwenye kwenda kuramasser mikoshi, mabala, malaana ya bale banaume, maproblèmes zote zenye bale batu biko nayo zinamwamia. Manake wakati uko naenda unalala na mtu, si munachanga mwili? Wakati munachanga mwili, si munakutana munakuwa mwili mumoya kwa ule wakati muko nalala. Wakati munakutana munakuwa mwili mmoya, si lazima mpartage mwenyeko na mikoshi, mwenyeko na bahati, mwenyeko na laana, mwenyeko na kila aina yote ya magonjwa. Na njo unaona bamingi bale bazuri bazuri bale benye banajifanya boni bazuri, habatuli yake, habajengake ndoa. Bamingi balikufa na ukimwi hapa, siku zinapita hapa mwinchi zetu za Kiafrika hapa, bamingi baliteketea na ukimwi. Ukiangalia bamingi benye baliteketea na ukimwi ni bale benye balikuwa na oh, ni bazuri sana, ule dada balivuma balivuma balivuma, mwisho ukimwi kabamaliza. Na haiko ukimwi tu, kuko magonjwa mingi yenye kunaambukia makaswende manini, na bengine babwana bakakuwa ba victime. Dada anaenda na ramasser babwana, anafanya kimalaya kule, anachoka, anarudia kunyumba, ale anakuwa kumwambukiza huyu maskini wa Mungu, naye anakufa mbitu benye alikuwa hajue. Njo shida kabambi yenyewe iko ndani ya ndoa za sasa hivi. Na njo maana unaona leo, ukiangalia leo mapenzi iko na gharama kubwa kushindia sex. Sex leo batu biko nakutana hata mbarabara, sex mtu anaipata kwa bure, lakini mapenzi inakuwa na gharama kubwa.
Mapenzi kuna gharama kubwa sana, manake dunia iliisha haribika, na ndio maana huko naona nombre kabambi, namba kubwa ya banamuke, kila mtu anapenda awe na matako makubwa. Inaomba bende na choma choma shindano kumatako ili matako ikuwe makubwa makubwa, juu wakati atapita bamuone na yeye, juu banaume mingi banapenda kufata banamuke wenye bako na matako makubwa. Sasa unakuta sasa alienda kudunga shindano ya ile makemiko juu matako inenepe. Kwa bahati mbaya unakuta litako mwa inafura inakuwa kubwa na hii ingine inabakia kidogo. Sasa huko unajiuliza, mtu anakosa forme, mwisho anaanza lia. Objectif yake ilikuwa ni kuwa na matako makubwa, jua nini aende banini apate babwana ba mingi bamufate juu apate pesa, lakini unakuta ghafla tu Mungu anamulipa, litako mwa inafura inakuwa kubwa, litako ingine inabakia kidogo. Sasa inakuwa ni kilio sasa. Kisha miaka 10, 15 kansa inakuya, matako inaoza, afu banasema anamuloga, amerogwa tu. Malaya anaweza rogwa. Kufanya kazi ya kimalaya kweli inaweza kufaa mtu arogwe? Ni vitu haviwezekane. Ingelikuwa heri dada zetu wapime kubadilika, pime kubadilika. Unajua wewe sasa ulizalikaka haukuzalikaka na pesa. Mbele yako weye kulikuwa ba mingi benye balifanya kimalaya bakachoka, balipataka pesa na bakazimaliza na bakapata na maukimu bakakufa. Manake njia ya umalaya ni njia ya kuzimu tu. Vile vile bale balikufa munjia ya kuzimu na umalaya, na njo vile vile na weye utatumbukia mwa ile shimu. Ni shida kubwa sana kwa hii generation ya leo, juu ya atujue kama ni nini. Sikia.
Bienvenue au 21e siècle, où le sexe est gratuit et l'amour est cher, où perdre un téléphone est plus douloureux que perdre sa virginité, où la modernisation signifie la nudité, où si vous ne buvez pas, ne fumez pas, vous êtes à l'ancienne, où les enfants flirtent et font des commentaires négatifs sur les autres filles, où si vous ne trompez pas votre partenaire, c'est parce que vous n'êtes pas intelligent ou intelligente, où les salles de bain sont devenues des studios photos, où les temples deviennent des points de rencontre, où le mensonge devient une réalité, là où les femmes craignent plus la grossesse que le VIH, où la livraison de pizza est plus rapide que l'intervention d'urgence, où les gens deviennent toxiques lorsqu'ils vous disent vos vérités, où les perspectives et les vêtements décident de la valeur d'une personne, où l'argent est plus important que la famille et les amis, où les enfants sont prêts à quitter leur famille pour aller vivre des aventures impossibles. Dans ce monde en constante évolution, il est crucial de se rappeler de nos valeurs fondamentales, de faire preuve de discernement et de rester fidèles à nous-mêmes. Alors que nous naviguons dans ce monde en évolution rapide, il est essentiel de rester fidèles à nous-mêmes et de cultiver des relations sincères.
Unajua kuna wakati unaweza kutana mtaani kwenu, kulikuwa dada mzuri sana, anatongozwa na kila mwanaume. Hapana wanaume wa ovyo ovyo, mwanaume wa pesa, yaani wanaume wenye wao peke ukiona unakutanaka kwenye mtaa unasema dada fulani mzuri huyo ataolewaka angalau na rais. Lakini unakutana baada ya miaka 30, 40 bado yuko pale mtaani. Hakuolewaka na waziri, hakuolewaka na mbunge, hakuolewaka na rais, hakuolewaka na mwendesha bodaboda, hakuolewaka na yeyote.
Kabisa.
Alikuwa na nyota kubwa, alikuwa na ukubwa ndani yake.
Yes.
Lakini shetani akauteka mateka.
Kabisa, kabisa.
Ukawa ukubwa ambao haumpeleke popote. Na kuwa mkubwa na hauna kitu ni probleme pia. Kuwa mzuri na hauna address ni probleme pia.
Kabisa, kabisa. Ni hatari.
Kusoma sana na hauna kazi ni probleme pia. Kutishia watu wao na nyota na hauna hela pia ni nini?
Ni problem.
Mtu anaweza kuwa na bahati, lakini bahati yenyewe ikampeleka kuzimu.
Kabisa, yani mama.
Mtu anaweza kuwa na bahati, bahati ikamletea ukimwi.
Aha. Kabisa, kabisa.
Mtu anaweza kuwa na bahati, bahati ikampeleka kule dawa za kulevya.
Ndio.
Kwa hiyo siku zote kitu kikubwa kinapotokea na shetani naye anakiona.
Piga hiyo. Aha.
Ndio maana kama we ni mzazi, una mtoto ambaye kila mtu anaongea, ana nyota, iko vizuri, haiko wakati wa kuonyesha meno. Elewa kwamba kitu kimeshatangazwa mapema na shetani anaingia kazini.
Yes.
Ni wakati wa kukesha juu ya huyo mtoto.
Yes.
Ukiwa binti, kila mtu anakutongoza, haiko kwamba we ni mzuri.
Aha. Ndio.
Elewa kwamba ni ukubwa ambao uko ndani yako.
Kabisa.
Lazima ukeshe, usifungue fungue miguu ovyo ovyo.
Aha.
Maana kwa kufungua fungua utashangaa uzuri
Aha.
Pale kama sanaa. Mungu anapojitengenezea kitu, shetani halali. Ndio maana ukiangalia vizuri na kuambia ukweli, wanawake wanaoolewaka na matajiri ni wenye uso mbaya. Mimi naongea ukweli, uongo?
Ni ukweli.
Ukikaa barabarani uone wadada wenye wanaendeshaka gari kubwa kubwa, mutatokea kitu mwake ya kutisha mpaka unajiuliza una alitoa gari
wapi?
Kisha ukienda Sinza usiku unakutana na ile mapisikali.
Aha.
Ndio maana unapoitwa barabarani pisikali Kariakoo, mama yangu, kimbia kwenye maombi, omba, maana hiyo pisi shetani hata iacha salama, ataitafuta mpaka igeuze pochi.
Yes.
Kwa hiyo lazima uombe, yaani kitu chochote kizuri kinapotokeza kwako, sio muda wa kucheka na wenye wanacheka, ni muda wa kumulilia Mungu.
Oh, yes.
Unaambia Mungu, tunze hiki kitu.
Oh, yes.
Wale wenyewe wanakuwa na akili sana shuleni, ndo mara nyingi mtaani hawanaga kazi.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Mwenye na masikio ya kusikia anasikiaka tu, na mwenye hana masikio hawezi sikia. Dada yetu hapa anasema kama benye masura makubwa makubwa, ile masura mabaya mabaya ile yenye batu biko na wazia kama ni hatari, njo biko naendesha magari makubwa, manyumba makubwa, lakini haba maibobo benye bako najifanya ni bazuri sana, unakuta bote banachelewa chelewa. Ukienda ukibatafuta wende magharibi kumabwate de nuit, kumabar, njo unakuta dada ni muzuri, me unamkuta ashavara buchi anaenda kubari. Ile ni pepo. Ukiona huko mkosa adabu sana ndani ya ndoa yako, ukiona haueleweke ndani ya ndoa yako, hata kama uko nafanya kimalaya na uko napata pesa, jua kama ni pepo inakubeba kuzimu na utakufa mubaya, utalungula moto. Hii ni shauri yangu tu kwa wewe dada yangu mwenye utanisikia, siseme kwa ubaya, sio kila mwanamke njo malaya, lakini kwa wewe mwenyewe uko ndani ya ndoa na uko nafanya kimalaya, haueleweke ndani ya ndoa, utakufa mubaya dada yangu. Mungu akusaidie uache ile kazi. Kama tu unayo mwa ile njia, Mungu akusaidie uache ile kazi. Unayua batu benye akili kidogo anafanya siko nafanya kimalaya yake, anafanya, anapata, anafanya, anapata, anafikiria kama jua naombaka, manake Mungu anamjua yeye peke. Kumbe kuzimu njeko na kukokota polepole juu uende uteketee kumoto. Basi ya kusema iko mingi na muda uko mfupi, tukutane kunamba ingine. Tutaongea tabia ya mwanamke malaya ndani ya ndoa, tutadetaye tabia zote, tutazisema. Kwa hiyo kama hauyajiabone, ujiabone, unisaidie kusubscribe. Support yako naiomba ni ya kusubscribe tu na kushare, like, finyanga cloche de notification, share hii video, partage, mwenye ataweza kuisikia. Kuna mtu mwenye Mungu atamgusa kama iko na hii tabia, itamsaidia kuacha. Tukutane kunamba ingine. Nitafute Instagram kwa jina DR Baraka Bank ama Dr. Baraka Bank. Utaniuliza swali yote nitakujibia, ama unaweza angalia chini ya video, ku description ya video utapata link ya Instagram, utaklikie pale, utaniuliza swali yote nitakujibia. Tukutane kunamba ingine, bye.